Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu kuelimishana elimu mbalimbali, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie darsa hizi tunazozitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mmoja aliuliza swali kwenye grupu, nikasema kwamba nitatoa video kwa ajili ya kujibu swali hili ili watu wote wanaosikiza darasa hizi wapate faida na wao, kwa sababu inawezekana swali hili aliliuliza mtu kwenye grupu, inawezekana wewe ambao unasikiza unaangalia video hii YouTube, inawezekana kama na wewe pia limekufika swali hili. Sasa sikiliza kwa makini swali alilouliza huyo mmoja kati ya watu katika grupu langu la WhatsApp. Anasema hivi: Shekhe, hebu tufundishe namna ya kulipa swala. Yaani swali lake kwamba je, swala inalipwaje? Nimeeleka vizuri? Swala inalipwaje? Yaani mtu ambaye imempita mfano wa dhuhuri au imempita alasiri au imempita magharibi au mtu imempita isha au imempita alfajiri. Sasa swali ni kwamba je, swala inalipwaje? Inshallah khairi, swali hili jibu lake natoa kwenye vitabu ambavyo maulama wamevitunga na sisi tunategemea vitabu hivyo. Tayeb. Anasema heading inasema ujubu qada'u salati alfaitatu, wajibu wa mtu kuilipa swala iliyompita. Anasema idha taraka insanun salatun, mtu atakapoacha swala. Idha taraka insanun, mtu atakapoacha salatun, akiacha swala, falam yusalliha, ikiwa swala ile hakuiswali, fi waktiha, katika wakati wake, sawaan kana naiman au nasia, mtu huyo ikiwa kaiacha swala kwa kulala, pengine kapitikiwa na usingizi au kwa kusahau, au mutaammidan, au mtu akiwa kaacha swala kwa maksudi. Kwa vitu vitatu hivi anasema, ikiwa mtu swala imempita ima kwa kulala kapitikiwa na usingizi, au kasahau kama muda wa swala umefika ikampita swala ile, au kaacha kuswali kwa maksudi. Tuko pamoja? Basi watu aina tatu hao, wajaba alaihi qadauha, ni wajibu juu yake mtu kuilipa swala hiyo. Ni wajibu juu yake mtu kuilipa swala hiyo. Narudia, idha taraka insanu salatan, mwanadamu atakapoacha swala, falam yusalliha fi waqtiha, ikawa ile swala aliyoiacha hakuiswali katika wakati wake, sawaan kana naiman au nasian, ikiwa mtu kalala akapitikiwa na usingizi swala ikampita, au ikiwa mtu kasahau kuswali, au mutaammidan, au mtu akawa kaacha kuswali kwa maksudi, kaacha kuswali, nini hukumu yake? Basi wajaba alaihi qadauha, ni wajibu kuilipa swala hiyo. Sawa. Asema fa in kana amidan, ikiwa mtu kaacha kuswali kwa maksudi, basi wajibu alaihi qadauha ala alfauri, ni wajibu swala hiyo kuilipa kwa haraka. Ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu umeacha kuswali kwa maksudi, mfano dhuhuri imekupita, basi ni wajibu kuilipa swala hiyo kwa haraka. Wa idha kana nasian, ikiwa mtu kasahau kuswali ikapita wakati wa swala, au naiman, au ikiwa mtu amelala ukapita wakati wa swala, basi wajaba ala tarakhi, ni wajibu kuchelewesha kidogo, manake ataswali pale atakapoamka. Wala ithmun alayhi fi taakhirihi, na wala hakuna madhambi kwenye kuchelewesha kwake. Kwa ikiwa umeacha kuswali kwa maksudi, Sawa, basi ukiwa umeacha kuswali kwa kusahau au kwa kulala, basi ni wajibu swala hiyo kuichelewesha, maanake utakapoamka utaiswali, utailipa swala ile. Khilafan lilmutaammada, tofauti na mtu ambaye kaswali kaacha kuswali kwa maksudi. Kwa hiyo utakapokuwa umeacha kuswali, pengine umesahau au ukapitiwa na usingizi, umeona ikakupita swala ile, basi ni wajibu wewe ndugu yangu Muislamu uilipe swala ile utakapoikumbuka pale. Ukilala ukiamka tu, basi ni wajibu kuilipa swala ile. Wajaba alaihi qadauha, utatumia neno qadau, kulipa. Sasa utailipaje swala hiyo iliyokupita? Sawa, mfano mimi nimeacha, mfano ya dhuhuri imenipita, au la asiri imenipita, au magharibi imenipita, au isha imenipita, swala yote. Mfano swala ya magharibi imenipita, sawa, ukafika wakati wa isha, tuko pamoja, ukaingia wakati wa isha, basi utaswali ile swala ya isha jamaa, kisha baada ya kumaliza kuswali swala ya isha jamaa, utaiswali ile magharibi ambayo imekupita. Tuko pamoja? Umelala usingizi, kwa bahati ukaamka na watu huku wanakimu swala, wewe unatakiwa utie udhu kisha uiswali ile swala ya isha, kwa sababu ndio wakati uliokuwepo kwa jamaa. Ukimaliza kuswali swala ya isha, ndipo utalipa ile swala ya magharibi ya nyuma iliyokupita. Na kwenye kulipa swala ya magharibi utatumia neno qadha'u, maana yake utanuia nawaitu usalli salatul maghribi qadha, naam, utasema nawaitu usalli qadha'ul maghribi ma'a lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Au utasema hivi nawaitu usalli fardhu salati qadha'ul maghribi thalathatu rak'atun lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Narudia tena, nia ya kulipa swala iliyokupita kama ni magharibi, utasema nawaitu usalli fardhu salati qadha'ul maghribi thalathatu rak'atun lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Kama ni adhuhuri imekupita, kwenye kulipa utasema nawaitu usalli fardhu salati qadha'u dhuhuri arba'ati rak'atin lillahi ta'ala. Allahu akbar. Neno qadha'u usiliache kutamka. Kama ni alasiri imekupita unataka ulipe, basi nia yake utasema nawaitu usalli fardhu salati qadha'u al-asri lillahi ta'ala, unafunga sala yako. Kama ni isha umekupita utasema nawaitu usalli fardhu salati qadha'u al-isha arba'ati rak'atin lillahi ta'ala, unafunga sala yako. Kwa hiyo neno qadha'u lazima lipatikane katika ile nia yako, katika matamshi yako. Kwa swala hivi ndio inavyolipwa. Kama imekupita alasiri utailipa alasiri kwa neno qadha'u. Kama imekupita magharibi utailipa magharibi kwa neno qadha'u. Kama imekupita isha utalipa isha, lakini neno qadha'u lazima liwepo, kwa sababu qadha'u maana yake ni kulipa. Kwa nafikiri mtu aliyeuliza swali lake namna ya kulipa swala iliyokupita utalipa hivyo. Mtume Muhammad anasema mtu atakayesahau kuswali au ikimpita swala, basi falisallaha idha dhakaraha, aiswali pale atakapoikumbuka. Wakati wowote unaweza ukaswali swali iliyokupita, na nia zake ni hivyo. Kuswali utaswali kama kawaida, tofauti yake ni nia tu. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah. Lakini pia ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunge katika grupu hilo upate faida kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.